Kama umechoshwa na muonekano ambao unao sasa hivi, yani kwamba una muonekano mnene, una kitambi, uzito umezidi, yani kiasi kwamba mwenyewe unajichukia, lakini pia mwenza wako hakupendi tena, hakutamani, hajivunii tena wewe kwa sababu ya jinsi ulivyo sasa hivi, umenenepeana. Lakini sio hivyo tu, hata zile nguo ambazo ulikuwa unazipenda kuzivaa sasa hivi hazikutoshi, na pia ukivaa nguo zingine hueleweki mbele wapi nyuma wapi, kwa sababu ya umenenepa sana, umekuwa hata wewe mwenyewe hujipendi. Sasa basi, kuna watu wengi wanajaribu kupunguza uzito na unene, lakini kuna vitu ambavyo wanakuwa hawavigusi, lakini ndio vitu muhimu sana. Kwanza unatakiwa ujue kwa nini mtu ananenepa au kwa nini mtu anashindwa kunenepa. Kuna vitu vikuu vitatu ambavyo ukivifuatilia vizuri basi utaweza kupungua vizuri. Kitu cha kwanza tunasema kwamba ni insulin resistance. Hii ndio kitu ambacho kimesababisha watu wengi wanashindwa kupungua. Hata kama atakaa gym miaka miwili hawezi kupungua hata kidogo kwa sababu ya insulin resistance. Lakini kitu cha pili tunasema kwamba high calories. Mtu anayekula vyakula au matunda au kitu chochote chenye calories kubwa, kwa sababu kila kitu, tunda, sijui soda, sijui wali, ugali, kila kitu kina calories. Hakuna kitu ambacho kina calories, kila kitu kina calories. Sasa inategemea ujue wewe unatakiwa ule calories ngapi kwa siku. Ukizidisha, ina maana utapelekea kwamba mwili ushindwe kuchoma zile calories za ziada ambazo hizo ulizozidisha. Lakini kitu cha tatu ni nini? Kitu cha tatu ni kwamba watu wengi wananenepa kwa sababu ya kuwa na sumu nyingi mwilini. Sasa usiposafisha mwili na usipoweka insulin yako ikae vizuri, yani iwe sensitive badala kuwa resistance. Lakini kitu cha tatu, kama utaendelea kula vyakula vyenye high calories badala ya kula vyakula vyenye low calories, na ujue unatakiwa ule calories ngapi, ndugu yangu, utakesha kunywa dawa za kuharisha, utakesha kujinyima vyakula, utakaa na njaa, utafanya vitu kede wa kede, lakini hautopungua. Kwa nini? Kwa sababu bado hujajua kwa nini unanenepa, lakini pia bado hujajua ufanye vitu gani ili upungue. Kuna vitu vidogo tu ambavyo unatakiwa uvifanye, lakini inabidi ufanye consistency, yani ufanye kwa mwendelezo. Lakini pia mimi nina package nzuri kwa ajili ya watu ambao wanauchukia unene wao, lakini nikwambie kitu kimoja, unene sio afya, unene ni ugonjwa. Unene ni ugonjwa. So wewe unatakiwa ukatae unene kwa sababu unene ni ugonjwa. Mtu anakuambia kwamba sisi kwetu tumesha, yani sisi wote kwetu wanene. Unaona ni sifa, sio sifa ndugu yangu, kwamba unasema kwa maana nyingine unasema nyie kwenu wote ni wagonjwa. Ndio maana kusema sisi kwetu wote ni wa nini? Ni wanene. Unachotakiwa kufanya ni kwamba ukatae huo unene, kuwa na afya nzuri, kuwa na muonekano mzuri, kuwa na body weight nzuri, kwa sababu urefu wako na unene wako unatakiwa uendane. Sawa, ukifuata BMI inakwambia wewe kwa unene wako unatakiwa, kwa urefu wako unatakiwa uwe na unene kiasi gani au uwe na uzito kiasi gani. Kwa hiyo kuwa mnene zaidi kuliko BMI yako ina maana itakupelekea matatizo mbalimbali ya kiafya. So ipo program nzuri kwa ajili ya kusafisha mwili na kuweza ku maintain mwili na kuutoa katika insulin resistance kwenda kwenye insulin sensitivity. Kwa hiyo vyote vinawezekana na utapungua, lakini sio hivyo tu, magonjwa yataondoka, kwa sababu magonjwa huwa yanakaa sana kwa watu ambao ni wanene. Magonjwa mengi yanakaa kwa watu ambao ni wanene, ndio maana tunasema unene ni ugonjwa. Kwa hiyo baada ya kukuweka vizuri, ina maana utapungua na utakuwa vizuri, lakini pia utakuwa uko vizuri kiafya. Chukua namba yangu bio, nipigie kama umeuchukia unene, ili niweze kukusaidia kukutatulia hiyo changamoto yako.